Madiwani moto moto. Moto moto. Chama chetu moto moto. Moto moto. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, moto moto. Moto moto. Mwenyekiti wetu wa UWT Taifa Mary Chatanda, moto moto. Asanteni sana. Binafsi kwa jina naitwa Nancy Msafiri Sesani, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania mkoa wa Mara, ni mwenyekiti wenu. Leo hii tumeona ni vema kuja ndani ya wilaya ya Tarime kufanya ziara. Ziara hii ni ya kimkoa. Mimi na kamati yangu ya utekelezaji tumeamua kwa moyo wa dhati, kwa kujitolea, iwe mvua iwe jua, kuhakikisha tunafikia kata zote 184 ndani ya mkoa wa Mara, tukilenga kukutana na matawi yote ndani ya kata, viongozi wa serikali mlionao ndani ya kata, kukutana na wanawake wa Tanzania ndani ya kata ya Kenyamanyori, lakini kuona mheshimiwa wetu diwani, tena diwani mwanamke, mwanamke pekee ndani ya halmashauri ya mji wa Tarime,
Makofi.
Akiwa amesimamia kata, kazi anazozifanya je, zinalingana kama mwanamke? Je, anawajali watoto wake anaowaongoza? Je, anafata falsafa za mama yetu Samia Suluhu Hassan? Nimefarijika kwa sababu nimeona, nimefarijika kwa sababu mmesema mnampenda, nimefarijika kwa kuona miradi mingi ambayo ameitafuta kwa kushirikiana na mbunge wake Kembaki. Kwa maana nyingine napenda kusema anatosha mitano tena. Anatosha mitano tena. Na mtu ambaye anamendea mendea kata hii ajue kwamba UWT ni jeshi kubwa, jeshi la mama, hakuna kushindwa na kazi inaendelea. Sehemu yoyote atakaposimama mwanamke, UWT tumejipanga. Sisi ndio tunaopikia waume zetu, sisi ndio tunaolea watoto wetu, sisi ndio tumekuwa tukiwapa madaraka waume zetu. Hebu leo na wao watushike nini? Watushike mkono. 2025 akina mama tuna jambo letu. Lakini niwape siri ya mafanikio. Lazima mwanamke awe mnyenyekevu kwa mme wake. Lazima mwanamke amtii mme wake. Hapo ndipo kuna siri ya urembo. Hata ukitaka dhahabu ataitafuta tu. Kwa maana nyingine, tunapomtaka Mama Samia Suluhu Hassan watatushika mkono. Tena unamwambia mpenzi wangu, mme wangu, ninakuomba, mbona mama yetu rais wetu amefanya kazi kubwa ndani ya Tanzania, mbona amefanya kazi kubwa ndani ya kata ya Kenyamanyori, mbona amefanya kazi kubwa kwenye mtaa wangu.
Amina.
Mpenzi wangu, kwa unyenyekevu unapiga, yaani unateminiru noteminiru hanse yuo, alafu anasema katika mkunguane kuyatore, twende kwa Mama Samia. Mama Samia moto moto. Hapa ni kazi tu, jeshi la mama liko kazini. Ndio maana tukasema mkoa wa Mara lazima tushuke kule waliko wanawake, kule waliko wanawake. Hivi ninavyokuambia tuna timu 8 Kwa siku tunatembea kata 16. Tusimalize wilaya. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu aliye juu, na tunamuomba sasa azidi kutuimarisha afya, awaimarishe na ninyi afya. Tuko kazini tukafanye yale ambayo tuna matamanio nayo, bila kusahau waume zetu na watoto wetu wa jinsia zote mbili.
UWT moto moto. Moto moto. Hiyo ni salamu yetu ya UWT. Kwa hiyo hata wakina baba, si unaona mwenyekiti ameiga hapa. Kwa hiyo anasema CCM moto moto. Moto moto. Jamani, awali ya yote nina furaha sana leo kufika Kenyamanyori kwenye ziara ya kwanza ya mkoa. Mimi nadhani hata mheshimiwa diwani hapa anafurahi, alijua ni mjumbe labda wa mkoa anatumwa. Mwingine alivyoona ni mwenyekiti amekuja kwenye kata yake. Si ni furaha jamani?
Mnaelewa? Mna macho si mnaona? Binafsi mimi nipende kushukuru mwenyekiti wangu wa mkoa, mama yangu kipenzi, ananipenda sana, na asingekuja hapa bado ningeweka alama ya kufanya nini? Ya kuuliza. Nimshukuru mwenyekiti wa wilaya.
Taganyange wanaweka alama ya kuuliza.
Nishukuru mwenyekiti wangu wa wilaya wa kina mama, kwa sababu na wenyewe wanajua habari iliyokuwa inajitokeza nilikuwa nikifanya nini. Kwa hiyo wasingefika hapa bado ningeweka alama ya kufanya nini? Ya kuuliza. Ehe. Mnajua sasa hivi kitu ambacho kinamata ni mahusiano na urafiki. Pasipokuwa na mahusiano, ina maana safu hii isingefika hapa tulipo. Au sio hivyo jamani? Hawa mama wanapenda Kenyamanyori, na baada ya kupata hayo madaraka walifika Kenyamanyori, tuliwakaribisha katani, tukawanunulia vizawadi, tukawafunika, tukawaambia karibu Kenyamanyori. Mnaelewa? Na tena wakawaahidi watarudi tena, na tena wamefanya nini? Wamerudi. Mwisho kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya. Yaani ndani ya wilaya Tarime amesukuma maendeleo, maendeleo makubwa sana, na maendeleo bado yanaendelea kufanya nini? Na maendeleo bado yanaendelea kuja. Watu mliotoka Chira kule pale kuna madarasa 6 yanakuja pale, tunafungua shule mpya pale Chira pale, na penyewe tunasubiria tu pesa yake. Kenyamanyori shule ya msingi tuna madarasa mangapi? 5. Yani tunakarabati yale mabovu, tunaweka madarasa mengine mapya. Kwa hiyo binafsi msimbeze mama, popote mlipo mumsemee Mama Samia Suluhu Hassan bila aibu, na mtembee vifua vikiwa mbele. Mama anafanya kazi kubwa sana, na nyinyi wenyewe mnaiona kwa macho. Hatujawahi kupata miradi mingi Tarime, hasa kama kipindi hiki. Hata wale waliokuwa wamekumbatia maeneo yetu ya serikali wamejimilikisha ni ya kwao. Sasa hivi yale maeneo yote tumeshayachukua na yote tunategemea kuyafungulia miradi mingine.
Tunapotembea, kwa sababu sisi sasa tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka kesho, tunazungumza uhai wa jumuiya ya UWT. Tutapozungumza pia kuna maendeleo yaliyofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano, si ndivyo jamani? Sasa serikali imefanya nini ndani ya mji wa Tarime? Akina mama, si tunafika mji wa Tarime huko karibu sana center pale katikati, si ndio mahali tunafanya shopping? Nafikiri mliona kuna lami iliyozunguka soko ile ya zamani. Huu ni mradi ambao tuliletewa ndani ya Tarime mjini. Kuna lami iliyozunguka uwanja wa mpira ambao tunaita shamba la bibi. Ule ni mradi ambao ni kati ya miradi mipya ambayo Kembaki kama mbunge wa hapa naye amepiga kelele sana. Tunasema anaupiga nini? Mwingi. Si ndivyo?
Anapiga mwingi ni Samia, sio wengine.
Wengine wanasaidia.
Anapiga mwingi ni Samia.
Sasa yeye kule si anatupigia debe. Mbunge wetu anampigia. Nimekuelewa mwenyekiti. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa wakubwa wakisema ni maelekezo, si ndivyo? Sasa kwa sababu tuko naye hapa, tunasema kwamba kuna miradi mikubwa iliyofanyika. Kuna ujenzi wa soko ambayo ina bilioni 9 na point. Hii sio kitu kilichojificha, kiko kinaonekana. Japo wapinzani watasema, wanasema jamani kuna mradi mkubwa wa soko. Soko lile lilibomolewa na Chadema. Nani asiyejua Tarime mjini? Kuna mtu ambaye hajui? Kama hujui leo.
Ufahamu kwamba soko lilibomolewa wakati wa Chadema, alikuwepo mwenyekiti wa halmashauri wa Chadema, alikuwepo mbunge wa Chadema Esther Matiko, na wakati huo ulibomoa soko na soko lile wakaliacha. Wakati tumechaguliwa mimi hapa na Farida, ndio wakati tumeanza ujenzi wa nini? Wa soko, ndio serikali ikaona kwamba sasa ituletee miradi. Tuna mradi wa zahanati hapa, tumejengewa zahanati ngapi Mheshimiwa Farida?
Tuna moja.
Tuna moja, lakini sasa tunaletewa kituo cha afya kama ulivyosikia juzi kwenye kikao chetu. Mbunge amepigana, amepata vituo viwili vya afya ambavyo vinakuja kujengwa vipya. Itajengwa Kenyamanyori na itajengwa Nyandoto. Kuna madarasa tumejengewa. Si zamani tulikuwa tunashikiwa vitu, sasa hivi tunakamatiwa. Sekondari imeng'ara haijang'ara? Farida naye sio kidogo, si ndivyo? Na mbunge wake sio kidogo, si ndivyo? Alafu nyinyi mna neema sana, kwa sababu mna diwani alafu na mna nani? Mna mbunge na mnatoka mtaa mmoja, ndio bahati nzuri. Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo sawa. Tumejengewa madarasa ya kutosha mpaka sasa hivi kila shule ya mjini imepata maabara mpya, ambapo ilikuwa ni ndoto. Kila siku tunasikia kwamba kuna maabara za shule, tulikuwa tunazijua hata zinafananaje, si ndio tumeletewa na Samia Suluhu?
Ndio.
Sasa kuna ujenzi ambao umefanyika kata ya Sabasaba wa maji, mradi wa maji wa milioni 500 na kitu, ambao sasa tayari ule mradi utaenda kata tatu ndani ya Tarime mjini. Ule mradi wewe ukiulizwa na Chadema mbele kilichofanyika ni hiki, kuna mradi wa maji unaenda kata tatu. Kuna miradi inayoendelea kutekelezwa ya barabara. Barabara kama Farida humu Simoni hakosi pale halmashauri kwa Chale pale Tarura. Jamani, barabara Kenyamanyori hamjalimiwa. Hii ambayo ilikuwa inaenda Kibaga, tulikuwa tunakaa juu ya mawe tulishindwa kupita. Sasa hivi haipitiki. Mwanamke akuzalia njiani humu jamani. Sasa alijifungulia njiani. Hivi haya maneno tutashindwa kuambia wale wenye domo pana? CCM oye! Kwa hiyo hiyo ni miradi iliyofanya nini? Tumepata kituo cha afya ambayo iko Mkende. Kituo cha afya ni sana hospitali ndogo, si ndivyo jamani? Mkende tuna kituo cha afya. Tuna shule tuliojengewa ndani ya Tarime mjini kuanzia chini, na itakuwa shule ambayo nafikiri itakuwa ya watoto wa kike. Shule nzuri, imeanza msingi mpaka kila kitu. Tumejengewa, iko pale Nkende, baada ya kwamba maeneo mengine hatukuwa na maeneo. Shule ya pili tumeletewa ambayo tumeijenga kata ya Turwa. Ni shule iliyojengwa na serikali. Mama Samia ametuona Tarime, kwa sababu Tarime tulikuwa tuna tabia ya kukunja ngumi alafu kiachia empty. Hapo vipi? Si ilikuwa ndio zero kabisa tulikuwa tunapata. Tunataka turudi wana CCM. Tunataka turudi tulikotokea. Tunatakiwa tupate angalau na sisi tusogee. Serikali imeamua kusukuma miradi mingi jamani Tarime, kwa sababu Tarime imetoka upinzani. Kwa sababu Tarime imegeuka kuwa kitovu cha wapinzani. Akija Tundu Lissu kutoka huko Ulaya anatuletea ushoga na anaendelea kutuambia sisi tuendelee kukunja ngumi Tarime. Nasikia atakuwepo hapa, sio itakuwa lini? Katikati ya wiki hii nafikiri anaweza kuwepo Tarime muda wote. Tumepata hizo habari, lakini sisi tusimame kwamba kuna miradi iliyotekelezwa na Chama cha Mapinduzi.